Idara ya macho ni moja kati ya idara zenye madaktari bingwa katika hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco. Kila mwisho wa mwezi hutoa huduma za upimaji macho bure kwa jamii ya Watanzania, hasa kutoka maeneo mbalimbali kama vile wilaya ya Kilombero, Malinyi, Ulanga, Kilosa mkoani Morogoro. Idara hii imejikita katika nyanja zote, nikiwa na maana ina vifaa tiba vya kisasa na vyenye kujitosheleza, hufanya upasuaji wa macho, pia ina dawa za kutosha kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali ya macho. Bwana Aza Limo ni daktari bingwa wa macho na ni mkuu wa idara hiyo kutoka hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Francisco. Anaeleza umuhimu wa jamii kupima macho mara kwa mara.
Lakini kwa siku za karibuni serikali na wadau mbalimbali wameleta mwamko wa afya ya macho, na tunajaribu kuwashauri wananchi kupima macho yao mara kwa mara, wasisubiri mpaka ugonjwa uje ndio umwambie kwamba ninaumwa. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mtu kabla ugonjwa haujaja kuweza kujua macho yako yana afya kiasi gani. Afya ya macho sio kuona peke yake. Macho yanaweza yakawa yanaumwa ugonjwa kabisa wa kuyafanya yawe kipofu siku moja, lakini kwa siku ambapo bado hujawa kipofu unaendelea kuona. Kwa hiyo yaweza ikawa shida ya mwanga kuingia kwenye jicho, yaweza ikawa shida ya pazia linalonasa mwanga huko ndani, yaweza ikawa shida ya mshipa wa fahamu unaopeleka taarifa kwenye ubongo, yaweza kuwa shida ya ubongo unaotafsiri hiyo picha inayotoka kwenye jicho. Kwa hiyo tukizungumzia afya ya macho tunazungumzia uoni, lakini zaidi ya uoni. Kwa hivi ni muhimu sana kwa kila mtu kuweza kuhakikisha kwamba anapima na kujua macho yake yanaona kwa kiasi gani.
Kwa nini miaka ya nyuma jamii haikuwa na magonjwa ya macho? Hili ni swali ambalo wengi hujiuliza, lakini Dr. Aza analijibu na kusema sio kwamba kulikuwa hakuna magonjwa, bali teknolojia ilikuwa chini na vituo vya afya havikuwa vingi. Lakini kwa sasa jamii ina uelewa mkubwa juu ya afya
fulani, lakini yawezekana isiwe kweli. Huduma matatizo ya macho yanaibuliwa sana kipindi hichi, na si kwamba yanaonekana yameongezeka kipindi. Naamini kwamba yalikuwepo matatizo ya macho tangia muda mrefu, ila huduma za macho ndio zilikuwa hazipo na wataalamu walikuwa hawapo. Tulikuwa na wataalamu wachache na msukumo pia wa serikali kwa ujumla haukuwa upande huu zaidi. Macho, masikio havikupewa kipaumbele zaidi mpaka siku za hivi karibuni, labda kwa sababu za msingi. Kwa hiyo na wataalamu wenyewe siku hizi ndio wameanza kuongezeka na kupatikana hata pembezoni mwa nchi. Ninapozungumza hivi tuna madaktari bingwa 91 tu Tanzania nzima, nchi ya watu milioni 60.
Hivi karibuni huduma ya upimaji macho bure ilitolewa katika hospitali hii ya rufaa ya Mtakatifu Francisco na wananchi walijitokeza kwa wingi kupima afya zao za macho. Muuguzi katika kitengo hicho anathibitisha hilo.
Naitwa Pasco Feliciani, ni muuguzi katika hospitali yetu ya St. Francis, nipo idara ya macho. Leo tulikuwa tuna mass screening kwa ajili ya wagonjwa wetu katika wilaya hii na wilaya ya jirani. Tunashukuru pia wananchi kwa kujitokeza kwa ajili ya upimaji huu. Tumepokea wagonjwa mbalimbali kutoka wilaya ya Kilombero hata pia na wilaya ya jirani. Tunashukuru wananchi kwa kujitokeza, lakini pia tunawaomba kama una shida nyingine labda hata siku tofauti na ya leo, karibu karibia sana hapa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tuna vipimo, lakini pia tuna madaktari bingwa kwa ajili ya huduma ya macho. Asante.
Baadhi ya wananchi waliofika katika hospitali hii wanaelezea namna walivyopata huduma vizuri.
Naitwa Abdurahmani Mtwale.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kupata huduma ya macho. Zoezi hili kwa kweli nimelifurahia, sababu tulipofika hapa utaratibu mzima umezingatiwa ili tuweze kupata matibabu na vipimo mbalimbali.
Nashukuru nimefika kupokea huduma leo siku ya Jumamosi.
Lakini pamoja ni siku ya weekend, tumepata huduma nzuri, tumepokelewa vizuri na madaktari, mtoto amepimwa vizuri na mpaka hapa tunasubiri kuingia kwa daktari, lakini kwa vipimo vya awali mtoto amepokea vipimo vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kutusogezea huduma ya macho karibu. Tunashauri na wakati mwingine iletwe tena, kwa sababu macho ni kiungo muhimu kwa binadamu, kwa hiyo ni vizuri kucheki afya ya macho.
Hospitali ya Mtakatifu Francisco imedhamiria kuwafikia wananchi wote walio maeneo